Bado unachoma. Alafu unapaka chumvi, unaona?
Eh.
Wanasemanga life ni short lakini yangu ni shorter. Unaona hii? Unachoma tu hivyo. Usahau kuchoma. Okay, what's up my good people, hapa mko na it's your boy Nemcy.
Hiyo na
Na leo nimekuja kuandalia chakula ingine tamu.
Chakula mwecheche.
Chakula mwecheche which is ugali chum chom. Which is ugali chumvi choma. Sawa?
Sasa nauliza aje. Hii sasa what kind of food is this? You know, unajua sasa kuna in my okay, like I've seen different types of food.
Okay.
Nimeona mingi lakini yako nayo for real sijaona kama hii. Where did you learn? Ulijifunza wapi?
Hii ni through talent. Hii ni talent.
Eh.
Hii si kufunzwa, hii ni talent. Unacheza kupata experience ya kupika ugali chumvi na imechomwa.
Alafu sasa kwanza OP, alafu sasa hii sasa like hii ni ya kuchoma chumvi ndio ikule ugali ama
Unachukua ugali, like unachukua ugali, unachoma, alafu unaweka chumvi,
Eh. Unachoma ugali, alafu unaweka chumvi.
unakula. Like hivyo.
Alafu tena the kitu kingine pia inanishangaza ni ugali yenyewe unachoma na canton na mshumaa.
Si ndio, sio? Haya, sija introduce hii chakula.
Eh.
Hii chakula inaitwa Indiana Curry Pepe. Hiyo mwezi elewa. Indiana Curry Pepe. Hii nilipata through experience ya kuna mtu alikuwa alikufa, alikuwa anaitwa Sim Tamsi.
Eh.
Sim Tamsi.
Huyo mtu alikuwa anatoka wapi?
Huyo alikuwa anatoka side za India kule Malawi.
Eh. India Malawi. India
Eh, side za Malawi.
Kuna place inaitwa Malawi.
Eh, India.
I don't know that. Ah, sijui kama Eh.
Sim Pepe. Like nimekaa na yeye around for 20 years.
Wewe umekaa naye for 20 years.
Tukifanya experience. Mimi ni mzee.
Kwani wewe
Mimi ni mzee, mimi ni mzee.
Kwani wewe uko na miaka ngapi boy?
Ai.
Eh? Juu sasa ukisema umekaa naye for 20 years akikufunza, what does that mean like?
Mimi. Unaona mimi na guka yangu tulikuwa mabro. Tulikuwa mabrothers, ni ile mama hakuwa mmoja. Unaona? Sasa huyo hadi unaona huyo Sim Pepe alikuwa anko ya guka yangu.
Eh.
Anko ya guka yangu. Na si mzee, ako 45 years. Mimi niko 62.
Bado ako ama bado ana exist?
I exist. Alikufa.
Aligenya.
Yeah. Sasa akaniachia experience ya Indiana French Pepe.
Eh.
Unaona?
Umesema Indiana?
Indiana French Pepe.
Eh.
Hiyo ni experience ingine.
Unaweza
Okay, niandike.
Unaweza andika.
Tunachukua points my good people. Hapa namfunza mambo ya mapishi.
Like okay, that, like juu hii jina hata unaweza sahau na dakika moja bwana.
Namwambia. Tulia, namwambia
Eh.
unaona hii sikufunzwa, ni talent. Hii ni talent. Through tunaanza, okay, our topic of today inaitwa mapishi. Mapishi where we have ugali, chum which is chumvi, chom, choma.
Eh.
Unachukua ugali.
Chom, sasa chom, unajua ukisema chom mtu anafikiria ni nyama choma bwana, na mimi naona kando la hapa buda.
Ah, sasa hii ni ugali choma. Sikuna nyama choma. Hii ni ugali choma.
Eh. Eh.
Sasa unachukua ugali, unachoma na unaweka chumvi. Usisahau chumvi. Okay, hapa sasa mwenye alinifunza anaitwa Simpepe.
Simpepe.
Simpepe. Unaona?
Mm.
Aya, akaacha experience through me. I'm 62, kama hiyo sijakosea.
62 years old. Right?
Nimekaa na yeye for around 20 years na yeye ni mzee kunishinda. Na ako 45.
So like how old are you?
I'm 62, yeye ako 45.
62 years. Wewe uko na miaka 62.
Eh, na yeye ako 45 years.
Yaani ni mzee kukushinda, ako wewe uko 62, Alafu
Ni mzee kunishinda, lakini mi ndo miaka ni nyingi.
Hebu kwanza nikuulize boys. Uko sawa?
Okay, I'm good.
Uko fiti kabisa?
Siwezi kosa kuwa fiti na unaona experience tunachapa hapa ni talent. Hii ni talent, hii si mapi catering. Unaona? Sasa huyo Simpepe ni mzee lakini ako 45 years. Mi niko 62. Ni anko ya guka yangu, unaona? Guka yangu ako 42. Sasa wewe ndo uelewi, you can't get my point.
Ni mimi sielewi. Okay, let's go to the point.
Ehe, Simpepe ni the food inaitwa Indiana Karika Pepe. Hakuwa Muhindi lakini experience ameichapia India.
Na si tukianza hapa umesema alikuwa Muhindi.
Ah, hakuwa Muhindi, wewe ndo hukuelewa.
Ah, ulisema alikuwa Muhindi.
Wewe ndo si hadi kwa comment section ni kama walijua kenye nimesema.
So hata mimi nimekuwa
Hakuwa Muhindi, wewe ndo hukuelewa. Unaona?
juu mpaka mimi nikajiuliza kwani wewe ulishafika India? Ulishafika India siku gani?
Tulikuwa hapo Malawi, India.
Malawi, India.
Yeah.
Sasa ukisema Malawi, what do you mean? Si Malawi sasa ukisema Malawi India inamaanisha Malawi iko India.
Malawi hii ya India.
Ama kuna Malawi Kenya India.
Kuna Malawi, India, kuna Malawi. Si kuna Malawi hii moja. Sasa India kuna Malawi, unaona?
Acha kunichanganya.
Sasa sikia, the food inaitwa Sika Karika Indiana. Umeelewa?
Na hiyo mbona food yenyewe inabadilika jina kila saa? Unajua tukiongea kitu kidogo inabadilika.
Inaenda na ladha, inaenda na ladha. Si unaona hapa ni ugali tofauti, kuna hii the piece one, this one, na kuna hii na kuna hii. Zote ziko na jina tofauti. Unaona? Sasa bado kuna chumvi. Chumvi kuna vile aliniambia inaitwa. Umeelewa? Okay.
Nimeelewa.
Aya, Indiana Karika Spicy. Hii sasa ni aka kapisi.
Indiana?
Karika Spicy. Hii ni Karika Indiana Pepe. Umeelewa?
Itabidi nielewe hata kama sielewi.
So ukitest utaambia watu pale comment section vile ina test.
Mini test.
Yeah, tutahave a test. Tutahave a test, tutawasha candle tuchome, tupake chumvi, tusikie vile inaonja. Okay. So tuko kwa hii kubwa. Hii kubwa inaitwa Awesome Indiana Pepe. Umeelewa?
Oh, ulisema hii ndogo ini?
Karika Indiana Spicy.
Okay, yeah.
We itabidi tu umeelewa. Hii ni Awesome Indiana Pepe.
Naelewa tu.
Aya, tunaandika.
Okay, before tuende like long. Hii chakula ni chakula wageni unaweza tengenezea wageni na wakule. Ukiwa maybe tuseme ukiwa na wageni.
Yeah, hadi niko nimehost my guest, sijui kwa nini wajafika. But through kwa hapa at least tumeona experience mi upiga. Ya ugali imechomwa na chumvi, which is ugali, uga, chom, chum, chom. Ugali, chumvi, choma. Umeelewa? Ama hujani get?
Najaribu, I'm trying to get you right. Yeah.
You can't get now. Lazima ungepata huyo mwenye alinipea hiyo experience. Aliniambia hii si mambo ya kufunzwa, hii ni talent.
Oh, mpaka ukuwe na hiyo talent.
Iko kwa damu. Hii ni mambo iko kwa damu.
So wewe ulikuwa na oh.
Yeah.
Nimeelewa.
Umeelewa? So nimekutajia ndo hizi hapa nimeziandika. Comment section watajua kenye wataniambia. So comment section
Manze leo kwa itabidi tu mmechangamka juu
hapa ni mambo ni ngumu, mambo ni ngumu, si ati nini, mambo ni ngumu.
hapa.
So sijui kama uta have a test tukiandika some points ama bado hujaelewa.
Si ndio sasa, si ndio na
Ebu test.
sasa nikite okay, tulia kwanza, tulia.
Ehe.
Na test aje kitu yenye bado hujatengeneza.
Hakuna kutengeneza, si tunachoma na tunapaka chumvi alafu una test.
Mimi nikuulize.
Hakuna mambo ingine.
Unaweza enda mahali upate wanakula cockroach, wewe mwenyewe ukulinge cockroach alafu ukule.
Si ndo nakwambia hapa alinifunza experience nyingi.
Wewe ulifunza experience.
Kuna ingine inaitwa ngamera. Ngamera sasa hiyo ni supu ya ngamia, supu. Supu ya ngamia Unachanganisha na maziwa. Ngamera.
Alafu sasa unaita ngamira.
Yeah, ngamera. Yeah, iko hivyo, iko hivyo, iko hivyo.
Sasa okay, na mimi nimekuuliza swali rahisi.
Ehe.
Unaweza enda mahali upate watu wanakula panya. Kama venye wa China wanakula panya. So pia wewe unaweza enda tu kula panya.
Okay, goja. Ni kuwa sasa unaona huyo Pepe alikuwa na rafiki Mchina. Sasa huyo alikuwa 32. 32 na mimi sasa mimi kimiaka mi ni mzee, lakini kisura wao ni wazee.
Kimiaka wewe ni mzee.
Mi ni mzee 62.
Kisura wao ni wazee.
Wow. Umeniget?
Eh.
Haya.
Sasa nikuulize hiyo na swali yangu yenye unajua sasa wewe unanichanganya. Hiyo na swali yangu yenye nimeuliza zinaendana aje?
So wewe ndio uelewi. Nimekutajia ndio hizi nimeandika. Nimeandika some points zenye tumesoma leo, at least tumehave a lesson.
Buda wewe ni wewe kuelewa.
Ukipata experience ya nje outside maupishi unawapikia, unaanza hii ndio nilianza nayo.
Ni kama hatuelewani. Nimeuliza aje?
Ehe.
Umeenda mahali, umepata watu wanakula panya. Sisi tunajua panya ni kitu mbaya. Alafu umepata wanakula Si kutembea kwa sewage.
Ni kitu mbaya inatembea kwa sewage. Like
Jana tunajua tu watu wakuli panya. So umeenda mahali upate watu wanakula panya.
so
Hata wewe utakula panya?
ehe, panya nitakula juu niko na experience ya panya. Panya unachukua panya unatoa matumbo. Matumbo unakula matumbo, unaachana na intestine. Unaona?
This guy is hard bro. Wewe sasa wewe tu auelewe, wewe ni mgumu kweli.
Umeelewa? So
Hata sini yangu imekuera.
hiyo ni testing. Okay, sawa. Sasa huyo Mchina rafiki ya huyo Muhindi, hakuwa Muhindi lakini rafiki ya huyo Muhindi.
Sasa tumeachana tu na hiyo story ya panya.
Yeah, tumeachana nayo.
Okay.
Alikuwa anaitwa Sang Hahu Maha. Sang
Kahu Maha.
Maha. Lazima aha ipanuke kiasi. Sang Mahu Maha.
Huyo ni Mchina ama ni Mchinese?
Huyo ni Mchina. Alikuwa ametoka Tunisia kule China.
Acha kunisoma. Tunisia tena iko China.
Tunisia, China.
Umesema Malawi iko India.
Malawi iko India.
Tena sasa Tunisia iko China.
Sasa huyu alikuwa ametoka Tunisia, China.
Oh, huko hivyo Tunisia kuna place inaitwa China.
Ya.
Oh, si India, si China.
Si, ni China lakini iko na place inaitwa Tunisia. Umeelewa? Sang Hahu Ha.
Okay.
Umeelewa? Huyo alikuwa rafiki ya huyo Muhindi lakini hakuwa Muhindi.
Nimeelewa.
Umeelewa? Ni sura tu ilikuwa inakaa ya Muhindi.
Eh.
So huyo next ndakuleta experience yenye alinifunza.
Yake ilikuwa ya?
Yake ilikuwa ya panya, unatoa matumbo, unakula matumbo, unatupa intestine. Umeelewa?
Kwani matumbo nini alafu intestine nini?
So matumbo na intestine ni vitu different.
Aje. Okay, mimi nilifunzwa matumbo ni kwa Kiswahili, alafu intestine ni kwa Kizungu.
Ehe. Ni English.
Eh.
So wewe ulisomea kwa dirisha. Ndio nakwambia hivyo. Matumbo ni lungs. Matumbo ni lungs kweli. Hapo wewe ndio umenidanganya.
Watu hizi.
Unaona wewe ndio umenisoma.
Ah, wewe ndio umesema matumbo ni lungs.
Matumbo. Wewe ndio umenidanganya.
Sasa mimi naona nimekudanganya je na wewe ndio unasema.
Matumbo ni mapafu. Mapafu. Mapafu ni ni
Matumbo ni manini bana. Matumbo ni manini.
intestine matumbo unaona matumbo kuna kile kiliver.
Hizo unatoa uchafu.
Hiyo ndio matumbo.
Liver ni matumbo.
Liver ni matumbo. Mi nilifunzwa hivyo na mwalimu wangu.
Alafu maini na maini maini.
Maini ni intestine.
Eh.
Maini ni intestine.
Ah, hata hii ukipata hii yako hii
Hebu uliza watu kwa comment section matumbo ni nini na intestine ni nini.
ati matumbo ni liver.
Ni liver.
Alafu na intestine ni maini.
Ndio hiyo sasa. Mi hivyo ndio nilifunzwa na mwalimu wangu
Wewe ulisoma shule gani wewe?
PCA.
PCA, huyo mwalimu wewe huyo mwalimu anafaa atafutwe ashikwe.
PCA iko Dandora.
Eh.
Mali kunaitwa Kayole.
Dandora mali Dandora Kayole.
Mali kunaitwa Kayole. Umeelewa?
Najua Kayole, najua Dandora. Boys, nika
Hizo si vitu mbili tofauti, ni kitu moja. Kayole na Dandora. Dandora mali kunaitwa Kayole.
Dando.
Daka. Daka mali kunaitwa yo place ilikuwa inaitwa Daka, which is Dandora Kayole. Daka.
So ukafunzwa hizo vitu huko.
Umeelewa? Huko ndio mwalimu wangu wa English alinifunza. Alikuwa anakujanga na miniskirt. Mimi nilikuwa nimependa miniskirt.
So hata huku na focus kwa shule mambo ya nini?
Mimi sikuwa na focus kwa shule, ndio kwa maana ninauma nje.
Sasa hata Oh, yeah, oh.
Unaona?
Kumbe ushajua unauma nje.
Lakini sijajua ninauma nje.
Okay, kumbe ushajua unauma nje, si ndio?
Ah, hapana. Mimi nilisoma hivyo.
Lakini sasa si okay. Si that niko na wewe, mimi nataka nikwambie unauma nje. Lakini sasa nitakuwa na kucorrect pole pole.
Mbona?
Kitu kama intestine, usienda mahali useme intestine ni maini.
Ah ah. So umesema intestine ni nini? Niandike nijuange hivyo. Ticha, niko na namba ya mwalimu wangu na tunaweza ni mapafu.
I guess intestine ni intestine ni matumbo, matumbo, matumbo.
Eh, uko sure ni matumbo?
Si ati niko sure ni hivyo.
Eh.
Hapa hatuko ati story ya kuwa sure ama kutokuwa sure, hapana.
Eh.
Hapa ni hivyo. Sasa mimi nakwambia venye iko.
Intestine ni matumbo.
Sasa leo nimeona nikaa uko sober. Na uko sober, hebu kwa ile.
Zi, intestine ni matumbo.
Intestine matumbo tu.
We, si unaona hadi wewe sasa umeuma nje.
Eh, intestine matumbo.
Intestine ni matumbo, niandike hiyo.
Eh, eh,
Intestine ni matumbo.
ni matumbo. Eh.
Haya. Na liver ni nini? Liver ni mapafu.
Liver ni maini.
Ai, huyu mwalimu wangu basi ni mini skirt nilipenda.
Mapafu sasa itakuwaje? Mapafu ni lungs.
Mapafu ni lungs.
Yeah, lungs.
So mimi ninakula matumbo ni intestine.
Na sasa nikuulize, okay, but
Mi nakula intestine which is matumbo.
eh, eh.
Wewe hivyo ndio ulisoma na mwalimu wetu alitusomesha hivyo.
Sasa wewe, okay, unajua sasa wewe kazi hizi blame. Umesema kwanza kitu ya kwanza una focus na miniskirt. Sasa okay, the thing ni okay, the thing ni
Mini skirt ndio ilinibamba. Ehe.
hizi vitu zenye ulikuwa huyo mzee wako sio alikuwa anaitwa aje, alikuwa anakufunza.
Ehe.
Are you sure ni hizi? Juu sasa wewe.
Ni hizi, mi nilifunzwa hizi na siwezi kuletea experience mbaya.
Ah, bana kama sasa kama wewe unaweza fika to the extent unasema liver ni matumbo.
Ni hizi. Ehe.
Ah, inamaanisha hii paka kuna venye uko wrong.
Azi. Hizi ndo nilifunzwa. Unasikia kule mi nilisomea Dakar, Dandora Kayole, PCA.
Eh, eh, eh.
Unaona? Haya, hizi ndo nilitoka shule 2023 na niko 62 years.
2023 na uko 62 years.
Nikiwa shule 2023 nilikuwa 52.
Wewe mimi sikuelewi.
Unaona mamangu,
Eh.
mamangu akienda OC alipewa mtoto, unaona? Aliambiwa lea huyu, leanga huyu.
Eh, alenge tu huyo.
Umeelewa? Leanga huyu, huyu ni mzee tumemkataa OC.
Eh, eh, eh.
Umeelewa? Madaktari walinikataa.
Jue ni mzee na ulikuwa mtoto.
Mi ni mzee. Nilikuwa mtoto.
Mtoto mzee.
Mtoto mzee, umeelewa?
Eh.
Hiyo saa nilikuwa nilipewa hivi. Mamangu alipewa hivi, leanga huyu mpaka akuwe mkubwa.
Sasa alipewa hivi.
Eh,
Hiyo time ulikuwa unajijua.
nilikuwa 13 years. Hiyo time nikipewa hivi, nilikuwa 13 years.
Lakini hata bado tukipiga 13 years bado hauwezi kuwa umefika 64 yenye unasema.
Ay, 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 ay. Niko 62.
62.
Nikiwa form 4 2023 nilikuwa 59. Umeelewa?
Eh. So ndio maana memory yako sasa ni ndio sasa, oh, nimeelewa.
Hivyo sasa. Wale wali
Ndio maana sasa memory yako haishiki poa, like kuna vitu unasahau.
memory yangu iko poa, ni wewe unielewi. Nilikuambia intestine ni mapafu ama mapafu. Oh, tumeandika intestine ndo matumbo.
Eh.
Eh, wewe ndio sasa wewe.
Kuna shida hapo.
Na ulisomea wapi na hizi nywele? Hebu kwanza hizi nywele.
Time nilikuwa shule sikuwa na hizi nywele.
Ehe. Ulikuwa umenyoa?
Nilikuwa nimenyoa. Alafu kumbuka anasema akili ni nywele.
Ni nywele. Sasa wewe ukaona than ukuwe na kipara, ukuwe na nywele.
So nikasema hiyo time juu nasoma sina nywele na akili ni nywele, hiyo time nitanyoa Nifanye nikichukua hizo akili niweke kwa kichwa.
Eh. Ndio hiyo sasa.
So that sasa si yuko shule.
Acha tuandike hiyo, acha tuandike.
Nimeacha hizi.
Umesema?
Hiyo tukiandika haitasaidia.
Ah, tuko kwa chakula.
Chakula sasa, chakula sasa inaingia na
Oh, sawa, tuendelee. Sawa, hiyo isaidii. Ehe.
Okay, akili ni nywele. Si unaona ndio maana niko na hii nywele saa hii.
Eh.
Sasa time sikuwa na akili, nilichukua nywele nikanyoa. Alafu sasa mwalimu akifunza ilikuwa inaingia kwa kichwa. Whereby ilikuwa inasahaulika haraka, hata mwalimu anajua. Lakini saa hii sasa naweza recall juu niko na nywele. Sasa niko akili kidogo yenye ilikuwa kwa kichwa, alafu plus akili ya nywele. So zikicombine inakuwa kitu strong.
Akili nywele, akili nywele. Ama akili kichwa.
Wewe unaona inakuwa aje?
Eh, mimi naona ilikuwa akili kichwa juu hukuwa na nywele, si ndio?
Eh, hiyo time sikuwa na nywele.
Na ulikuwa unaekea wapi akili? Ndio ujue hadi unanipima.
Kwa kichwa. Sasa hiyo time nilikuwa naweka akili kwa kichwa.
Kwa kichwa.
Eh. Auoni niko na kichwa bigi?
Eh, ni akili. Eh, we ni professor, we ni professor. So utatest ama unaamua aje?
Sasa si hatujapika, inafaa upike kwanza ukishapika sasa ndio tutest.
Tunapika nini? Ugali iko sawa, chumvi ndio hii, tunachoma. Uga chum chom.
Eh.
Ugali chumvi choma. Tunapika nini?
Sasa si unachoma kwanza.
Tunachoma kwanza ndo tuweke chumvi, which is salt. Unaona? Hadi wale walinifunza hii experience wananiona, wana watch.
Wenye si ulisema ashakufa.
Si wana watch.
Kama ashakufa.
Ai, si experience, si nilikuambia ni kitu ya damu.
Ama wana watch ki ghost.
So damu yangu na yao zinaambatana.
Eh.
Umeelewa? Ni talent.
Eh. Eh.
Umeelewa?
Mm.
So uta have a test.
Si unachoma kwanza.
Oh. Eh, mambo ni ngumu.
Ngoja kwanza before uchome.
Eh.
Kuna unakata tu ugali na mkono unachoma ama kuna venye.
Zi hapa nilikufunza ugali na type yake
Unajua hii ni kama, unajua hii kitu unafanya ni kama traditional. Hizi ni zilikuwa zile ni za traditional.
za wazee.
Eh, wazee wa kitambo.
Sasa ndio nimekuambia mwenye alinifunza ni nani? Ni mzee.
Eh.
Lakini aliacha mzee wake hapa, umeelewa?
Lakini mimi sasa hizi ni za traditional zinakuwa zishanilemea.
Eh, itabidi tu umeonja. Itabidi tu. Eh, mambo ni ngumu. Ama ni mimi nilifunzwa vibaya.
Hebu kwanza zima kwanza, zima kwanza tu.
Eh, umeamua aje?
Okay. Before nionje nitaonja. Lakini sasa before nionje, moto ya candle inaweza choma kitu kweli?
Inachoma mzuri. Nilikuambia hapa tunaenda na experience. Kuna hii nilikufunza vile inaitwa.
Hebu kumbuka hiyo jina nikuaminie.
Hii ni we guys, guys, nilisema nini?
Eh, kumbuka hiyo jina nikuaminie. Eh.
Hii ni tuliandika mahali.
Ah, hii ni sasa ona kitu unajua pia.
Oh, Indiana Karika Pepe.
Eh,
Hii ni Indiana Karika Pepe.
hapana, hii ilikuwa kubwa. Indiana Karika Kapepe ilikuwa hii ndogo.
Hii ni awesome Karika Pepe. Hii ni mambo ni ngumu jo.
Na sawa na utanibaya.
Aya, enyewe mimi ni mzee.
Na ukasema mwenye alikufunza hizi vitu ni alikuwa anaitwa aje?
Simpepe. Simpepe.
Alafu Mchina.
Ha hu ha ha shum.
Ah,
Hiyo unaenda na thighs.
ah, umetupiga nje na eh.
Thighs. Thighs. Huku. Huku lazima ipanuke. Ha ha hu ha ha.
Walai, kama walai, hiyo eh.
Umeelewa? Hiyo ni ngori.
Lakini hizo zako mtu kuelewa hizi elewa. Hizo zako haziwezi eleweka. Hiyo hata sidanganyani.
Ah, hiyo ni ngori. Hiyo ni ngori.
Okay, next time kuja kunifanyia experiment, hebu at least kuja unifanyie experiment yenyewe.
Hebu tutasikia kenye watu watasema comment section.
Eh, lakini
Kama chakula iko awesome ama juu hii inaitwa awesome Karika Pepe.
sasa tujaribu kutengeneza chakula ikue awesome.
Awesome. We, uko na point.
Awesome.
Awesome. Hiyo ndaandika baadaye, si sahi. Okay, umesema sasa tuonje.
Sasa tuone upishi venye upishi.
Mapishi yako sawa, ishapikwa. Sasa hapa guys, Kenya muelewi, hii ni uga which is ugali, hii ni chum which is chumvi, chom which is choma. Ugali, chumvi, choma.
Uga chum chom. Umeelewa? Aha. Ati guest umesema unaitwaje? Hebu ambia people pale vile unaitwa.
Mimi ama na?
Wewe.
Hawa watu wananijua, they know me.
They know you better. Okay, chukua piece.
Ah, sasa si wewe ndio mpishi. Sasa tena mimi nichukue piece na wewe ndio mpishi.
Oh. Tulia, tulia ishike.
Eh. Ngoja iwake moto bwana. Haijawaka bado, bado haijawaka.
Oh, sawa. Na kuna ingine ndakuletea ni ugali ya harufu. Na harufu ya gumboot.
Ugali harufu, harufu ya
Unanusa gumboot na unakula ugali.
Acha. Sasa hiyo inakaa mboga ama?
Hiyo ni mboga sasa. Si umepiga harufu ya sukuma sasa. Umeelewa? Then umeshinda, hebu piga hesabu, umetoa 20 20 kila siku. Si unusange tu gumboot na unakula ugali. So hiyo ni mboga. Guys, kama uelewi, mambo ni moto.
Yaani sasa hii ni life imekuwa hard ama rada?
Si life imekuwa hard, ni vile kuko. Hii economy jo.
Sasa unajaribu kupass na vitu kaa hizo.
So unaona mimi
Unaona hata hizo vitu zinafanya paka hii candle yako hata iwaki.
Hii ni experience. Unaona sasa unachoma, unachoma, unachoma. Ukichoma, unachoma, unachoma, unaweka chumvi. Umeelewa? Unaweka chumvi sasa. Fungua, fungua, fungua hii chumvi. Nikuonyeshe experience. Bado unaendelea kuchoma. Mnaona nachoma, ndio hii imechomeka. Aha. Okay. Test.
Ah!
Oh, mimi ndo na test.
Yeah. Okay, wewe umetest, mimi I'll test another day. So now that nimeona umetest, mimi nitatest siku ingine.
Mbona? Lazima watu wajue. Napika kitu fiti. Bado unachoma. Alafu unapaka chumvi, unaona?
Eh.
Wanasemanga life ni short lakini yangu ni shorter. Unaona hii? Unachoma tu hivyo. Usahau kuchoma.
Eh, hiyo na hiyo na eh.
Hapa sasa.
Ah, mimi yako hiyo ingine maybe.
Hautaki? Sawa. Guys, amekataa. Utaniita sana.
Unaona? Ah. My people. Is this madness or what, man?
Si madness. Si umekataa kuonja usikie.
Okay, so next itakuwa
Next, si ni hiyo harufu ya gumboot.
Ah.
Kama mboga. Sawa, acha tusikie kwenye comment section watatuambia.
Okay, my people, my people, for the first time mimi hii ni uchizi bwana. Okay, like hizi stories zote.
Hizi uchizi. Hapa go and follow na mtu follow, subscribe, comment, share, like, kila kitu mfanye.
Hakuna. And you gonna appreciate, but this is madness.
Gonna appreciate.
Okay, at least next time akuja tufanyie kitu ina make sense.
This is madness.
No, ina hapa na hii hapa.
At least, Sasa hii amekataa yangu, at least next nitakuja nyingine mbaya.
Okay, ama mimi ni kamna yangu. Okay, mimi naweza kamna yangu idea.
Wewe kamna yako sasa.
Mimi ni kamna yangu idea. Ni kamna yangu idea, at least uone venye ita make sense.
Ita make sense. Ikipita hii nakutambua.
Eh. Okay, so guys, welcome to the next one. Tupatane next one. Ya, hiyo na ina make idea.
Next episode.
Tupatane next episode. Hii na ita make. Hii na haija make.
Go and follow @Kilian_MC621.
Life with Sammy YouTube mazee bado tuna content hapa hapa.
Hapa hapa.
Sam Dagrego TikTok, Sam Dagrego Instagram.
We will appreciate.
We will appreciate.
All social media platforms.
Lakini hebu tuelewane.
Go and follow us.
Tuelewane, next episode ni yangu. I'm the one coming with idea.
Haina shida.
Yeye amekuja Amekuja na idea wrong.
Haina shida, amekataa yangu. Ugali choma.
Hiyo idea yako na imekuwa wrong.
Amekataa. Si ni sawa? Si tutasikia comment section vile watasema.
Okay. Idea yako kama imekuwa sawa.
Kai itakuwa sawa, tutasikia vile watasema.
Okay, hiyo idea kama imekuwa sawa, tuseme kama iko sawa. But I'm coming with my deadliest idea.
Sawa. Haina shida.
Juu yangu nayo kama umekula hizi hizi.
But please, don't forget to follow us.
Hatunachoma kitu na
Like, share, comment, subscribe.
Don't forget.
Thank you.